Kuwa Simba anamfunga Al Ahly hapa, watu wanaona kama kapata ndondokela. Simba anapangiwa makundi na Al Ahly hapa, wanasema kwamba Simba ndo underdog. Alafu mwisho wa siku Simba anakuwa wa kwanza, Al Ahly wa pili kwenye kuqualify kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Wao wanaona bado ndondokela na wanaizungumzaga corona, mara wanasema sijui nini, wanafanya vitu kama hivyo. Sasa wao sasa nimekuja kukiona hapa kituko kabisa.
Kipi hicho?
Kituko.
Kipi hicho?
Hii timu ingekuwa kipindi cha kwanza anacheza na Simba alishakoga nne. Cha kwanza tu angekuwa anacheza na Simba angekuwa kashakoga nne.
Kwa nini?
Kimataifa unaonaga Simba anapokwenda kucheza anafanya kazi nzuri kabisa. Unaona spidi itakavyokuwa, wachezaji wana perform vizuri na unaona bolu inavyotembea. Lakini leo tumekuja kuoza mauzauza kwa sababu jamaa walikuwa wanazuia tu nyuma, wanazuia, wakipata wanapiga counter attack, unaharibika. Unaona kiungo anakuwa na mpira anapiga mbele ambayo hamna mtu, mpira unapotea bure, wanadondoka. Sasa hii ishara hii wanakuambia kwamba utakuja nyumbani. Kabla hawajacheza na hawa jamaa niliwahi kufanya interview yangu nikasema hawa ndugu zetu Yanga kama kipanga, watu walitukana sana matusi. Sana matusi, wakasema Yanga unaipata kipanga. Alitoa draw hapa, lakini akaenda kule akachezea saba.
Haki yake.
Akaenda kule akachezea saba. Ukiona watu wana maasira kama hivi hawawezi kujifunza. Unawaona hawa wote wanatia maneno, yani kana kwamba ninachoongea cha tatizo. Huyu katoka kuongea akasema kabisa huyu Nabi hatufai, aondoke, kimataifa hawezi. Lakini naongea mimi Mzaramo, unawaona wengine wanafukuzwa kuja kuharibu interview, na unaona umati mkubwa ule kule wanataka wapige viongozi, wapige wachezaji. Umeona? Yeye kaongea hapa, mimi nimekaa kimya, lakini hao wamekuja wanakuwa hawana uvumilivu. Ndio maana kila siku nasema mashabiki hao hawana. Sasa wanapokwenda kule Tunisia, Mwarabu alivyo anakuchezesha saa 4 ya usiku, baridi kali, alafu pale pale tu wakiwa washaanza mpira wanaanza kasi mwanzo mwisho, utasikia tu anayotoa mpira kaachia, hey, wanakwenda ukitoa kaachia. Basi hawa ilivyofikia hapa ndio yao, sio tunajua hawa wenzetu wa kupanda matembele, sio wa kupanda aeroplane. Tutaendelea kuwakilisha nchi kwa sababu ndio mabingwa wa Tanzania. Kwa hiyo hao wakisema hao wa kimataifa mwe mnawatia makwenzi kwa sababu sio wa kimataifa. Wa kimataifa ni Simba. Unaona mfululizo anaingia. Mfululizo anaingia kwenye makundi na anaingia kwenye robo fainali. Lakini wenzetu kama unavyojua kwenye klabu bingwa hii miaka karne na karne, nadhani hata huyu binti hajazaliwa hajaiona Yanga ikicheza makundi kimataifa. Umeona? Kwa hiyo yani ndio tunakwambia zaidi ya 20. Wewe umezidi 26. Naam.
Tumwache ongee.
Makombe mangapi?
Tumwache ongee. Mzaramo ongea bwana.
Umeniuliza swali zuri sana, swali zuri sana. Na kila siku huwaga nalisema. Hii kwenye ligi hapa ushindi wanaotumia wa maarifa sio. Nasemaga wanatumia sana pochi na bahasha. Sasa bahasha kwenye hii kila timu wanakuja hawachukui bahasha. Unawaona wamekaa pale hawajaingia vyumbani, hawataki, wamekuja kucheza. Ndio maana unaona timu hapa wachezaji wote leo niliona kule watu wanamtukana Morrison, wanakuja Mayele wanamkabia sana, wanamkamia, wamemgugo. Mara sijui wanakaa wanamtukana Tuisila Kisinda alioletwa kwa ajili ya Babu Nyango. Unamtukana Kisinda wakati umemleta kwa Babu Nyango aje kukusaidia hapa kimataifa, hata kusaidia nini? Unakaa mnani Jesus Moloko. Ina maana ni kituko.
Shukrani sana Mzaramo.
Haya, asante sana.
Haionyeshi ubora kwa sababu ya mfumo, sio kwamba hana ubora. Ubora hana, mfumo haumtaki. Mimi siwezi kumlaumu injinia, mimi namlaumu kocha. Sisi hatuna kocha.
Nabi alisema yuko tayari kutoa uhai wake ili mpate ushindi.
Mwache atoe aondoke, sisi hatumtaki.
Kwa nini?
Mwache atoe aondoke uhai wake, sisi hatumtaki. Pale hakuna mwalimu blaza. Mwalimu anatupotezea muda wetu, tunapoteza muda wetu, tunaacha shughuli zetu, tunakuja kwa sababu ya Yanga. Anakuja hapa anacheza mpira ambao haki. Kocha anacheza mpira na defense.
Unahisi mnakwama kwa mwalimu tu?
Tunakwama kwa mwalimu tu, sio uongozi. Kwa sababu kiongozi anaenda kumsaidia wewe mchezaji kutoka Ivory Coast. Unaelewa vizuri hapo? Most player. Unaelewa vizuri hapo? Mchezaji mkubwa kutoka most valuable player kutoka Ivory Coast. Unataka engineer afanye nini?
Lakini kama wapinzani walikuwa wamewakamata leo.
Hakuna kutukamata, wale hawana timu. Isipokuwa sisi hatuna mwalimu wa kuhimili mifumo, kwa sababu mfumo wa kudefense aliuanza tangia tunacheza na Al Hilal.
Kwa hiyo unasema kwa matokeo haya Yanga ameondoka.
Yanga Hata kama hajaondoka, lakini kwa matokeo haya amesababisha kocha finish. Yule sio mwalimu.
Kwa nini mnakata matumaini mapema wakati mna mechi marudiano?
Kina nini ligi ya ndani tunapambana sana, lakini kimataifa baba hatutoboi. Kila siku sisi kwa sisi, kila siku sisi hatutoboi kwa nini?
Huyu Nabi si ndio mlikuwa mnamsifia ana rekodi michezo 45 hajawahi kupoteza kwenye ligi?
Ndani. Niambie mchezaji ameshinda.
Kimataifa anafeli nini?
Kimataifa mmoja kwa mmoja kwa Ihefu, Ndanda na nini tunafunga sana. Habadilishi mbinu, alafu ni mwoga sana sababu. Ushaona mchezaji ameshakunya. Toa mapema, ingiza mchezaji mwingine. Kwani unaogopa? Kwa mtu kama Kisinda, ushaona ameshapotea. Tia Moroko. Moroko umeona ameingia kidogo ametia wafadhali. Kwa dogo Kibwana Shomari, mtoe yule mweka Lomalisa. Wale wana defense sana, walikuwa washambuliwi. Kwa Lomalisa anajua kushambulia. Kwa nini Sanabi yeye kiasi anatumiza sisi kimataifa? Ndani atashinda sana kwa sababu timu yetu ni nzuri kwa ndani. Lakini kimataifa Nabi hana mfumo. Tutazidi kuumia sana. Nabi hana mfumo. Kwa maana hiyo sisi ili tutoboe kimataifa, Nabi aondoke. Huo ndio ukweli. Nabi kwa sababu kwa mimi Nabi simtaki. Nabi kocha mfumo mmoja mimi sio simuelewi. Kocha mfumo mmoja mimi simuelewi. Unamwona Mourinho, unaona makocha kibao. Hadi Mgunda unamuona huwa anabadilika. Mgunda huwa anabadilika badilika. Mechi ya Azam Mgunda kafungwa, lakini uliona kabisa kuna kipindi Simba ilicheza, kuna kipindi ilipotea. Alikuwa anabadilisha nini? Mifumo. Lakini kila siku kocha wetu Nabi ana mfumo mmoja. Kama ana mfumo mmoja, una mawinga wenye spidi, una mawinga wenye akili, sawa? Wale mawinga kilobokiwa lazima ubadilishe mbinu. Faisali namba 10, Aziz Ki namba 10. Umempewa namba 8 Faisali, Aziz Ki mweka namba 10. Sasa ushaona mmoja wao pale ameruzi, Faisali msogeze, Aziz Ki toa. Au toa Faisali, Aziz Ki abaki. Ndio mpira babu.
Ugenini mtatoka ugenini?
Ugenini?
Tushatoka.
Ugenini? Ufanyeje?
Unaweza kwenda kupindua meza?
Kupindua nini?
Tushatoka.
Labda kabati sio meza. Ugenini? Kupindua kabati sio meza. Sisi hatumo.
Mbona Yanga kata tamaa hivi?
Yaani kwa herufi sio nakata tamaa babu, wewe unaona timu yenyewe. Mwandishi mbona anauliza swali la ajabu? Yaani mwandishi unaniuliza swali kwamba Yanga unatoboa. Hilo sio swali shehe. Sema Yanga tumetoka. Yaani sisi hatumo. Kwa hiyo tunacheza sisi hatumo. Yaani Nabi tunamwambia kwa mimi lakini kwa sababu mimi ni mwanachama wa Yanga blaza. Mimi na kadi ya mwanachama kabisa wa Yanga. Hai. Umeelewa? Mimi kwa mimi lakini kwa wanachama wangu naomba Nabi afanyeje? Atupishe, aondoke, aje kocha kidogo ambaye mwenye uwezo wa kubadilisha mbinu na kila kitu angalie. Lakini Nabi atabada ni Ben 10 kila siku kwa hivyo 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 hivyo, lakini kwa kimataifa sisi hatuwezi kutoboa kwa kocha huyu. Kocha hatuwezi kutoboa.
Fresh kabisa.
Ujue katika uhalisia wanasema kabisa timu inayoshinda hauwezi kubadilisha. Winners never change. Sio bana, tumeona kikosi cha msimu uliopita tumeenda unbeaten michezo kadhaa hatujapoteza uwezo. Umeingia wachezaji hao watano katika msimu huu. Lakini ifike kipindi usiforce fanya acheze. Twende wachezaji wale walio mafanikio, mfano kama Kisinda. Yaani watu wanaongea, mwingine anaongea mtu unafiki hapa barabara Simba hapana. Mtu anaongea kutokana na maumivu. Tunaona kabisa Kisinda amekuja hapa hata fitness hana. Sasa bana hata mechi nne hana. Lakini unamwanzisha. Watu wanakupa ubingwa kina Farid Mussa unaweka nje. Hii hata kama hujui mpira lakini unaona kabisa halisia kabisa hii kabisa haiko kabisa. Sasa bana, mfano mdogo nakupa mfano mdogo hapa kama Faisali. Yeye ndo kamtoa chini Faisali kumpeleka Sadi 10. Na tumeona msimu uliopita. Na tulimsifu Faisali. Leo msimu huu Faisali mpaka sasa ana goli hizi, ana goli 4. Au sio bana? Katika mechi kama hizi za klabu bingwa unamtoa unamweka chini ya Kabe. MVP Bangala ndio MVP katika msimu uliopita hapa, ndio kiungo bora namba 6. Leo unamchukua unampeleka namba 5. Tuangalie mechi 4 leo nani hapa analobiwa nani hapa nani beki wetu hapa namba 5. Nani wanamlamu nani hapa nani hapa? Mwamtoto nani wale asabu makosa. Kiungo wana cha.